Kwingineko ni kwa siku chache baada ya mahakama ya kanda ya Afrika Mashariki kupitisha uamuzi kwamba uamuzi wa Tanzania wa kuzingira kwa ua ardhi ili kuwalinda wanyamapori ni halali, makundi kadhaa ya kutetea haki za binadamu yamekosoa uamuzi huo yakisema ni mfano mbaya ambao huenda ukachangia kufurushwa kwa watu kutoka kwenye ardhi zao. Kundi la kiasili la jamii ya Kimasai limeshutumu serikali ya Tanzania kwa kujaribu kuwafurusha kutoka kwenye ardhi za mababu zao ili kuanzisha hifadhi ya wanyamapori.
Tume ya kutetea haki za binadamu ya Kenya pamoja na jamii ya Loliondo kutoka Tanzania inataka kuungwa mkono na jamii ya kimataifa yakiwemo makundi ya kijamii ya humu nchini, ya kanda hii na ya kimataifa katika kupinga uamuzi wa mahakama ya kanda ya Afrika Mashariki na utekelezaji haki.
On the two bases, the court determined that there was insufficient evidence from the applicants to demonstrate that they were evicted from their village land and not from Serengeti National Park.
Mahakama hiyo ilipitisha uamuzi kwamba hakukukuwa na ushahidi wa kutosha kutoka kwa walalamishi unaoonyesha kwamba walifurushwa kutoka ardhi ya kijiji chao na wala sio kutoka kwa mbuga ya kitaifa ya wanyama pori ya Serengeti, jambo ambalo watetezi wa haki za binadamu wanatilia shaka.
The court totally paid a blind eye to the illegal arrests, shootings, and displacement suffered by the applicants, including women and children, but instead glossed over the compelling multitude of oral and affidavit evidence tendered by the villagers and the incontrovertible evidence.
Tume ya kutetea haki za binadamu ya Kenya sasa inataka wazee 24 wa jamii ya Wamasai waliokamatwa mwezi Juni mwaka huu waachiliwe mara moja bila masharti.
Failure to hold the Tanzania government accountable for gross human rights violations not only throws its integrity into question, but it is also a travesty for all indigenous communities, especially to the more than 30,000 families who have lost their loved ones, property, including their land, homes, and livestock. And they are still reeling from physical and psychological wounds inflicted on them by the very government that is supposed to protect them.
Pia wametoa wito kwa jamii ya kimataifa ishinikize serikali ya Tanzania kuheshimu na kulinda haki za umiliki wa ardhi ya kiasili.
Call upon the international community, including local, regional and international civil society, to join us to exhaust every possible avenue to hold the Tanzanian government accountable.
Mwaka 2017 serikali ya Tanzania ilifurusha jamii za Masai zinazoishi kwenye ardhi inayozozaniwa iliyo karibu na Serengeti, hatua iliyowaacha wengi bila makao. Nikiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.